J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uwanja wa Benjamin Mkapa, nje ya viunga vya Benjamin Mkapa. Hawa ni mashabiki wa Simba na tambo zao. Sijajua kama ni mganga wa kienyeji au ndio ubaya ubwela wenyewe. Hivi ndivyo ambavyo raha za Simba Day nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Baba vipi?
Fresh, niambie ndugu yangu.
Shwari.
Fresh kabisa.
Mbona hivi tena?
Eh bwana, hapa bwana nimekuja saa 10, saa 9 usiku kuja kusafisha uwanja kwa sababu leo ni siku ya sherehe. Kuna watu wanaonekana kuna vitu walikuwa wameweka, nimeviweka humu kwa ajili ya kuharibu hii sherehe. Washaona Simba wamejaza uwanja mapema kabla siku ya Simba Day. Kwa hiyo wamekuja kuharibu haribu, mimi nimekuja kusafisha. Kwa hiyo ndio nipo kwenye mavazi yao na uniona.
Wewe ni mganga.
Mimi ni mganga kabisa. Mimi ni mganga kabisa.
Msimu huu Simba unaonaje kwao?
Bwana, mimi naweza nikasema msimu unaokuja ni mzuri kwa sababu gani? Mimi nilikuwepo kule. Tumeshindwa kuelewana kimaslahi zaidi. Nimeona bora nije huku kwa sababu mimi ni Simba Sports, lakini kule mimi nilikopo kikazi tu.
Uko wapi?
Na lilosababisha Simba kwanza wanisamee sana. Wanisamee sana.
Uko wapi?
Nilosababisha wafungwe mara 5 mfululizo. Ila lakini sasa hivi nimerudi nyumbani ndugu mwandishi.
Ah, ulikuwa upande wa Yanga?
Nilikuwa basi ule kule sawa sawa. Kwa hiyo tumeshindwa kuelewana kimaslahi zaidi, kwa hiyo nimerudi nyumbani.
Msimu huu ubaya ubwela.
Yani msimu huu kama walivyosema wenyewe Simba Sports Club, ubaya ubwela season 2, au sio? Si ndio hiyo? Ubaya ubwela season 2. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mtani Yanga Sports, Simba Sports Club, Yanga walivyosema kwamba watawapiga Simba kichwani, wamesema wanataka kichwa. Mimi naamini iko kichwa wanachotaka watapata. Amini ya kwamba
Lakini ubaya ubwela season 1 mbona kama haijafanya vizuri?
ile bwana, naweza nikasema ubaya ubwela season 1 mimi si ndio nikopo kule. Mimi ndio nikopo kule, na maana ndio maana nikasema Simba wanisamee sana. Nimewaharibia, lakini kutokana na maslahi nimerudi nyumbani, wameniita viongozi wote, nimekaa nao vizuri. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya kazi, ubaya ubwela season 2 utaendelea vizuri, tutafanya ubaya ubwela utaendelea.
Msimu uliopita Simba ilicheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Msimu huu kwako unaonaje?
Bwana, mimi naweza nikasema klabu bingwa, maana ile ilikopo shirikisho. Hii klabu bingwa Simba inaweza ikafika finali na inaweza kafanya vizuri zaidi na inawezekana pia ikachukua hata kombe. Kwa sababu nimeungana na waganga wenzangu wote pamoja na wachawi, tushirikiane kuhusu swala hili hapa hili. Kama tulivyofanya timu ya taifa, ila tumekuja kufeli sehemu ndogo tu. Wameshindwa kuonesha ushirikiano ile pale timu ya Morocco ili kuisupport zaidi timu ya Tanzania, waganga wenzangu. Lakini huku nishaongea nao, nishahamasisha, kwa hiyo tutakuwa pamoja kuhusu jambo hili la Simba Sports Club.
Humu kuna nini humu kwenye kibuyu?
Bwana, humu ndo kuna uchafu ambao ulikuwa wameandaa Yanga. Kwa ina maana kwamba walikuwa wanakuatia Simba aibu. Wamejaza uwanja mapema, tiketi inaonekana zimeisha. Lakini kwamba kuna kitu kingetokea ambacho sio kizuri. Wewe nimekuja kukisevu. Nimeviweka humu. Ndio maana libuyu nimelifunga kwa juu. Kwa hiyo ina maana uchafu wote nimeuhifadhi humu. Ya.
Msimu huu Simba alikuwa tena angoki bila hicho.
Yaani ina maana kwamba hata hii mechi ya Simba Day leo angekufa Simba, asingetoboa. Ina maana kwamba sherehe ingefanyaje? Ingeharibika.
Kwa leo chuma ngapi leo tutarajie?
Leo bwana, mimi nategemea chuma tatu, kuna goli 3-0. 3-0, nitafute baadaye.
Baya anakufa 3-0.
3-0. Yaani 3-0. Hatari sana mwanangu, hii Simba mpya ise.
Wachezaji gani leo wanaingia nyavuni?
Leo bwana kuna mchezaji mpya huyu. Hii forward baada ya kumuuza Mukwala, jina kidogo nimelisahau.
Sansoa,
Sio soa.
Selemani Mwalimu.
Hapa Selemani Mwalimu anatupia nalo moja. Alafu kuna mtoto huyu wa Kenya ambao surprise Simba leo ameitaja. Alafu pia kuna mchezaji mwingine unani anaitwa nani huyu? Ni jina kidogo nimelisahau, anachezea namba 6 huyu nani, jina kidogo nimelisahau. Ndio anatupia pia na yeye, kwa sababu sinajua wachezaji wapya, majina bado hatujaweka kichwani, sijajua ndugu mwandishi. Kwa ndio hivyo, goli 3 zipo hapo.
Tarehe 16 vipi Sanga wa jamii?
Bwana, ngao jamii mapema tu mtani anakufa. Mapema sana, anapewa kichwa, anakufa 1-0. Dakika za jioni sana, 1-0 anakufa mtani. 1-0.
Wana Simba atakulipa kisasi ya goli 5 uzioni.
5 hapana, 5 hamna.
Umesikia? 5 hamna. Yaani leo 1-0 nani? Tarehe 16 itakuwa 1-0. Wewe nitafute tu. Utaamini nakwambia.
Sasa unawaambiaje sawa na Simba?
Bwana wana Simba bwana, mimi sina cha kuambia. Kwa sababu leo ni siku ya kazi. Leo sio Jumamosi, leo sio Jumapili. Lakini naona uwanja huko unakaribia kujaa. Kama tupo live Mtita ni Mtita. Kama tupo live mliokopo nyumbani jamani, leo siku ya kazi, muje, uwanja tayari unajaa. Kwa hiyo na maana leo siku ya kazi, ndio amini kwamba Simba kwenye jambo hili Simba hawana baya. Leo siku ya kazi, lakini cheki watu, umeona watu hao? Hao je, wote wafanya kazi swala la hoi hao. Hao wapo kazini hao, lakini wameacha kazi zao, wamekuja hapo wanajaza uwanja, uwanja leo unajaa.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Haya, poa, ina shida, pamoja ndugu yangu. Poa poa, pamoja sana. Poa poa.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.